Wacha nikwambie Ivano, majority of watu ambao wamekuwa messed up wakiwa huku nje wakituma do home, watakuambia ni maparents wamewamess. Kuna maparents wazuri kama mimi, financial advisor wangu, engineer wangu na everything ni my mom. Huyo naye namtrusting 100%, anaweza nifanyia, naweza mtumia hata 5 million, wacha nikwambie. Na kitu ambacho nimwambia afanye atafanya. Atafanya. Una get? But kuna maparents wengine ndio hutuwekanga into depression, ndio huturudishanga nyuma. Hii story una trust parents 100% mpaka hati utaki kwa sababu siku hizi ni wajanja. Utamwambia hebu nitumie picha ya whatever mnafanya, kama ni mjengo or nini, wanaendanga wanapiganga tu random picture wanakutumia. So wewe wakati utarudi home umefurahi uko airport venye hati umeliinvest 5 years, umekaa Saudi, umekaa Dubai, umekaa Qatar 5 years, umekuwa ukituma doa, hata unafikiria venye unapromisi wangwa hati unaenda kupata huko, utapata hata walikuwa na rombosa na hiyo pesa yako, hata utaamini. So to avoid all this, that's why ndio ambia I'm making a video soon ya how to open a bank account online. Una get? So avoid hii kutumia mtu pesa yako direct kwa sababu hati hauwezi kujisaidia.
Hello guys, welcome back to the Ivano TV. Na guys, leo tutaongelelea pesa ya Gulf. Pesa ya Gulf inasaidia ama isaidii? Ililaaniwa ama haikulaaniwa? Na guest wetu leo ni Coach Patricko. Wacha ajiintroduce before we jump into the content.
What's up guys? I'm your boy Coach Patricko. Sisi tuko pande ya Dubai, pande ya UAE in general. Yeah. And today we have amazing content for you, me and Ivano TV. Let us see, hii pesa ya Gulf inasaidia ama isaidii? Ililaaniwa ama is just fiction? Watu wana exaggerate. Okay, drop us our comments hapo chini pia. Your comments venye unafikiria, unaweza differ with us, it's okay. You know, maybe our opinion is not your opinion, so it's okay to differ. Just give us your opinion. Yes, mama.
Okay, Coach Patricko, where can people get you in case they wanna talk with you?
So me mostly my number inakuanga hapo kwa YouTube. Ukiclick on my bio kwa page yangu ya YouTube Coach Patricko, my number iko hapo always. Una WhatsApp. Uki WhatsApp, don't WhatsApp hi kisha unanyamaza. Usiniambie sasa kisha unanyamaza. Usiniambie hey kisha unanyamaza. Most of the time ukini text itakupatia automated text message ya kujoin either group ama ya kujoin, ya kusubscribe kwa link yangu ya YouTube. So wakati unani text, just go straight to the point. I'm so and so and so, I was requesting hii na hii na hii na hii, kunawezekana nipatie solution up, kwa sababu most of the time most of the people fail to understand kuwa watu ambao tuko Gulf, tuko job. Majority wenye tuko huku 90%, 95% tuko job. So hatuko online 24/7 venye mtu anafikiria. Mimi mtu ananitextingi after 30 minutes amesha, kwa sababu natumia watch. So after 30 minutes mtu ashaangalia, mi naona naweza ona text basi siwezi reply kwa sababu niko na client, siwezi shika simu. So after 30 minutes ashaniuliza, yaani hutaki kunireply? Hey, my dear. Tuko kazi, wengine wetu tuko kazi, tunashikanga simu after 1 hour, 2 hours ama 3 hours. Mimi hata saa nyingine 5 hours sigusi simu. So ukiona mtu umetext mtu yoyote mwenye ako Gulf na kureply immediately, jua huyu mtu ako kazi, hajakaa base. Hatuna base huku ya kukaa kupiga mdomo. So mtu yoyote ambaye ako huku, whether ni chali yako, whether ni demu yako, ukimtext ukiona reply immediately, be patient. Watu wako job. Sawa? Yes. Endelea Ivano.
Okay, so watu wangu leo tunaongelelea tu pesa ya Gulf. Na mimi niko Saudi Arabia na guest wetu ako Dubai na yeye amekaa Dubai, sijui tutamuita nani, yeye ni mtu amekaa Dubai for long. Mimi ni contract tu yangu ya pili.
Yes. 6 years. Yeah.
6 years.
Yeah.
So mimi ni contract yangu ya pili na nimemaliza contract ya kwanza, na usiniulize mbona nilirudi Saudi.
Okay. So as umeambiwa hapo na Ivano, tunaongelea about hii pesa ya Dubai, hii pesa ya Gulf iko na laana ama haina laana. So basically mi kitu ambacho naweza waambia guys, it's all about choices. It's all about choices.
Kuna ukiamua kuwa hii pesa itakusaidia, trust me, itakusaidia.
Huyo.
Okay? So ukiamua hii pesa kuwa wewe unataka kupiga nao sherehe, unataka kucompete nao na wenzako, haitakusaidia. Unaget? What am I trying to say? Mimi nataka kukwambia kuwa ukija huku kuwa na goals straight, straight goals, kuwa mtu uko focus, mtu uko goal oriented, kuwa mi nimekuja huku, nimewacha wazazi home, wazazi wangu hawako poa, nimetoka kwa familia ambayo ni ya kimaskini, familia ambayo iko poa, nimeacha mabrother zangu wanasoma, nimeacha wamechukua deni, wamenileta pale wamenileta. Kuna watu hata hiyo pesa ya medical hiyo ambayo inaitishwanga ya kwenda Saudi hawananga. Utapata mtu seriously hana, mtu anakuja huku bila pocket money, hata bila shilingi, hawezi kujinunulia hata suruali. Unaget? Lazima kitu kama suruali utaitisha madamu wako. So ukifika huku upate uko kwa job, then at least uwe na bahati unapatiwa ka off kako, no. Hapo ndo unafaa kuanza kufikiria. Kwa nini mimi nasema watu wako na off? Kwa sababu watu wako na off ndio wanakuanga na hizi ma impulse buying na ma expenditure zingine zenye unplanned. Una get? So unapata whenever akiwa na off akienda out lazima ataspend. Una get? Ataspend pesa fulani. So na akispend pesa fulani unategemea, unaangalia mtu mshahara yake is not that much. Wewe tuseme, let's say for instance, nasema let's say niseme cleaner ama kadama, wengi wao wanalipa tuseme kama ni 20,000 Kenya shillings ama 25. Ukitoa hii pesa huko na huko utaona ni kidogo, but Kenya ni mob. Ukienda nje utumie 200 every weekend per month, umebaki na nini? Ama utumie 50, just wacha tuweke 50 ya huko, 50 kama real, 50 real, hiyo ni 1500, hata nyinyi mnajua. Kila weekend, kila weekend, hiyo ni 6,000 kwa mwezi umetumia. Out of ile 25,000 yako umetoa 6,000, ndio ulipe bills zako, ndio ulipe school fees, ndio pia wewe ujimaintain kidogo, ununue kitu, ndio usave. Umebaki na pesa ngapi? So kitu ambacho nafaa kujiuliza wakati unapata hii pesa kidogo na uko na mahitaji zako home, uko na bills za kulipa, una get, unaweza kufanya nini ndio at least hii pesa iwe inaweza kusustain, kuwa at least ukikaa huku nje 2 years, 3 years, 5 years, ukitoka kama ni Saudi, kama ni Qatar, kama ni Dubai, kama ni Oman, kama ni Bahrain, umesave kitu. Kwa sababu trust me, kuna watu wako huku nje wamekaa 10 years, 15 years, they don't have anything, anything. Ukimuuliza mtu saizi hata kwenye emergency home hata inatakikana 200K ama 100K, hana, kwa sababu bills zimemkaa kwa kichwa. Ako na school fees analipa, ako na vitu mingi home, as in watu wa home. Na mi kitu moja ambao mimi huambianga watu, usi entertain watu wa home sana. Saa ingine kaa ngumu kama ngumu, kaa ngumu. Watu wa home ukiwa entertain, hata wakikoa ushatuma pesa ya Panadol. Wakijishika hivyo wasikie ni moto, umeshatuma pesa ya aspirin. Saa ingine unawakalianga hivyo, unaambia kunywa maji moto utakuwa sawa, kwa sababu the moment washajua, especially ukiwa na mtoto, unaambiwa ati huyu mtoto mbwa amembwekea na ameanza kukohoa, ati huyu mtoto ameshika kuku sasa ni kama ako na scratch, tumpeleke hospitali. Utakuwa unatuma unatuma, at the end of the day of the month umetumia pesa yako yote. Hakuna, kaa ngumu. Saa ingine unaambianga sina na sina, sina na sina, hakuna pale watakupeleka, kwa sababu at the end of the day ukitoka huku place huko uende home bila savings, hauna kitu yote, au watu watakucheka, au watu watakujua hati ulikuwa unakaa huku, hati ulikuwa unalipa bills, unawatumia ma school fees na ma rent na manini. They will laugh at you, you'll be a laughing stock. My friends zako wote wataanza kusema huyu alikuwa anatumia tu wanaume pesa, huyu alikuwa ameweka tu wasichana mbele huku, hakuna investment yote hata amekuja na mwangalieni vanazurura huku, hata hakuna place unaweza enda ukae na watu wa kurespect. So wakati uko huku, hii pesa za kuitishwa ovyo ovyo, mimi naambianga mtu kaa ngumu, si kila saa wewe unajiwekea budget yako, ikifika end month kama ni 15,000 natumanga home, hiyo imetiketa for useme kama kuna vitu tu zako za home, hii 10,000 ibaki una save, whether come rain come sunshine, unamwambia sigusi, mtangojea mpaka end month. Watakuzoea hivyo, and my dear, you will save after 2 3 3 years, utakuwa na half a million yako hapo, utaenda home buy shamba na useme hii ni jasho ya Gulf. Or else uko yule ni mtu hati ukiitishwa umetuma, ukiitishwa umetuma, utakuwa you are here for nothing, trust me. Tuendelee, Ivan.
Coach Patrick, nataka kuongezea kitu ingine hapa.
Okay.
Mi nilikuwa naonelea
Aha.
mtu kama mtu akikuja apate watu wenye anafanyia kazi ni wazuri, Unaweza ambia watu wako wenye uliacha nyumbani, maybe ulichukua sako ama maybe kuna pesa fulani ulichukua na within 3 months utakuwa umelipa. So hizo pesa za 3 months unaweza zisave, alafu maybe unaweza ambia mtu nyumbani akununulie ng'ombe ama mtu mwenye una trust ama akununulie mbuzi, alafu hizo hizo itakuwa investment zako, ama we unaona aje?
Naona iko sawa, but there is something also I always call naitanga trust. Wacha nikwambie Ivano, majority of watu ambao wamekuwa messed up wakiwa huku nje wakituma do home, watakwambia ni maparents wamewamess. Kuna maparents wazuri kama mimi, financial advisor wangu, engineer wangu na everything ni my mom. Huyo naye namtrusting 100%, anaweza nifanyia, naweza mtumia hata 5 million, acha nikwambie, na kitu ambayo nimwambia afanye atafanya, atafanya, na get. But kuna maparents wengine ndio utuwekanga into depression, ndio uturudishanga nyuma. Hii story una trust parents 100% mpaka hati utaki kwa sababu siku hizi ni wajanja, utamwambia hebu nitumie picha ya whatever mnafanya, kama ni mjengo or nini, wanaendanga wanapiganga tu random picture wanakutumia. So wewe wakati utarudi home umefurahi uko airport venye hati umeliinvest 5 years, umekaa Saudi, umekaa Dubai, umekaa Qatar 5 years, umekuwa ukituma doa, hata unafikiria venye unapromisi wangwa hati unaenda kupata huko, utapata watu walikuwa na rombosa na hiyo pesa yako, hata utaamini. So to avoid all this, that's why niliwaambia I'm making a video soon ya how to open a bank account online. Na get? So uavoid hii kutumia mtu pesa yako direct kwa sababu hati hauwezi kujisevia, hati haiwezi kuingia yote kwa M-Pesa. Tunataka kutengeneza video kuonyesha kuwa you can make your money online, you can save your money, open a bank account online. Wakati unaenda na madam venye unatumanga pesa yako kwa M-Pesa, unatuma tu the same same way direct kwa account yako ya Kenya. So in case of anything, hata udeportiwe sijui ni uko na pesa yako iko safe kule, yenye unapeleka tu ID yako kwa bank na una withdraw. Watu wa home kwa M-Pesa ile yao ya kila month waekeange, watumiange, ubaki na kama elfu zako kadhaa za emergency. But mi waambianga watu usikue una trust watu wa home 100% wanakuwekea pesa. Pesa ni shetani. Mtu anakuanga mzuri wakati ana pesa. The moment ameshika pesa, mtu ambao life yake hajawahi shika 300,000 cash, wewe umefanya kazi 2 years, 3 years, alafu uko na 300 cash unataka kui entitle kwa mtu ambaye unaita ni your parents, yeye hajawahi shika that kind of amount. Wadhani saizi Evano, hebu nikuulize, utumie mzazi wako do, atumie, atakwambia nimetumia kwa this and this and this, you know, get mastori tu mingi za wanakupeanga, utamfanya nini? Utamshtaki, hautampiga, hautamtusi, utakaa tu hapo tu unajililia tu, unajikas tu, unajikas, unajikas. So watu wa kutuma dom home kwa maparents, kwa mabrothers, kwa masista, make sure you trust this person 101%, or else you have seen a lot of people running into depression. Wengine wamejinyonga. Mi najua karibu watu wawili watatu wamejinyonga juu ya kufika home, unapata umekuwa disappointed, whatever you have been, picha za umekuwa unatumiwa ni uongo, whatever you have been told, ati sijui umefanyiwa hii mama, umefanyiwa hii. Kisha watu wa home wanakuanga wazuri, wakishajua tu ni end month hivi, kama saa hizi vile tunaelekea,
Patrick,
unaitwa zile yes.
alafu hebu nikuulize kitu moja. Unajua mimi pesa zangu natumianga direct kwa akaunti yangu na anatumianga STC, alafu anatumanga kwa bank account yangu direct. Kuna vile anaweza zitoa, maybe tumekosana, kuna vile anaweza zitoa zote.
Hapana, mtu hawezi reverse pesa yako kama ametuma kwa akaunti yako, hawezi reverse, hana hiyo authority. Hapana, lazima hiyo, lazima ukuwe na affidavit, lazima ukuwe na nini na nini kutoka kwa polisi kama in case kuna kesi, na hawezi hata zitoa. Watafanya nini? Watazifreeze ziingie kwa dormant account, hawezi zitoa. So huyo mtu kama huyo hawezi toa pesa yako, afadhali mtu akutumie hivyo. But the thing is pia lazima ujue akaunti yako, ukienda home register na mobile banking, unaweza finya ile code uangalie yenyewe anasema alituma, unaweza confirm mwenyewe uangalie yenyewe iko ndani. Mtu anaweza kuambia anatuma, anatuma, anatuma,
Aa, naangalianga balance after ameituma.
unafika pale. Yes, kutuma ni sawa. That's why nilikuwa naambia watu avoid ikishafika mwisho wa mwezi, wana kama leo ni 20, leo ni 27th, right? Saa hizi Watu wa home washaanza kuita zile majina za sukari, zile majina tamtamu, kama mi, kadadi, kaswiti, uko unaendeleaje? Saa hizi wanakujulianga hali. Mimi siku hizi najua kwa tem, mimi ukishaanza kuizoa maswali majina tamu tamu nakwambia mimi niko na ugonjwa wa sukari, wacha kuniita hizo majina tamu tamu, sema kitu unataka. Kwa sababu they know. And this is how unaanza kufeel, wana warm your heart, unaanza kufeel, wacha tu niwatumie. Ukishawatumia uwasikii tena mpaka tena tarehe kama hii tena next month. So akili watu wangu, weka pesa yako, tuma. That's the reason is watu washinde kusema ati pesa za Gulf hazisaidii, hazisaidii juu haujajipanga. Ukijipanga, hakunanga mshahara ndogo huku, hakunanga mshahara kubwa. Nimo kwa video yangu hiyo ya last uliona Ivano, kuna makadama nimeweka hapo, au makadama imagine wana earn 20,000 Kenya shillings wako Saudi. Mtu amejitahidi 2 years amejenga kwao, hata kama ni ushago amejenga nyumba poa, nyumba yenye mtu ako huku ako Dubai anapata tuseme 200,000 kwa mwezi, 300,000, hata hajajenga hata kanyumba kama mabati. Una get? So it's all about choices. Usiseme ati uko Saudi kwa sababu you didn't have a choice. Usiseme ati you are doing this kwa sababu you had a choice. Kama saizi Evano ungetaka ukuje Saudi, saizi si ungekuwa mtaa? Si ungekuwa unasumbua biashara zako wenye wako huko wenye unawajua, nitumie, nitumie, nitoleeni form, ni birthday yangu. So usiwahi sema you don't have a choice. You had a choice, you make the correct choice ya kwenda nje kutafutia familia yako na kujijenga kiwewe. Saizi penye huko mtu ambaye ako home mwenye ulimwacha ukikuja huku hawezi kufikia level ambayo uko. Una get? Hawezi kufikia, wanatamani tu saizi, hata mimi ningejua ningeenda, but sasa chances labda zilishaisha. Una get? Na bahati ya mwingine si ya mwingine pia. Mwingine atakuja huko wenyewe ateseke or nini, but hiyo it doesn't mean that ati sasa discourage wenzako wasiwahi kuja ati Saudi or wapi. Kama wewe umemake it, umejenga nyumba, kwa nini udiscourage wenzako wasiwahi kuja huko pia wajitafutie na familia zao? Mimi naonanga hizo negative comments za watu, mimi ukasirikanga sana. Kwa sababu you cannot not keep on lamenting kuwa ati Saudi ni kubaya, watu wanauliwa. Out of watu 500 utapata ni watu wawili ama watatu wamepata shida, so Saudi mzima imeoza. It doesn't go that way. Ha? Hata Dubai huku saa hizi tuko na matanga, nitaweka hiyo post ya huyu kijana ambaye amekufa juzi. Kuna tu vitu tu ziko huku tu, watu wanaenda kwa pombe huku wanakunywa mpaka wanakufa na nini na nini. Kila pahali ziko na changamoto yake. Ni venye sasa wewe unajicompose, watu ambao una relate nao, marafiki, watu ambao unatembea nao, watu ambao una chat nao, ina really matters. Wewe ukifikiria tu uko tu online unatafuta mamorio. Hao mamorio siku hizi ni mabenteni wote, wanataka kuwekwa. Kazi yake ni nitumie, akusifu akusifu hapo mu video chat, anaku video chat wakati demu yake hayuko. Wakati demu yake yuko tena anakuambia ako job, ako busy. So akili watu wangu. Niambie Eva.
Alafu nilikuwa nasema ni vizuri mtu akuwe na kakitabu, akuwe anaandika expenses. Hata ukitoa kama ni credit ya 50 bob una note. Ukitumia mamako pesa fulani una note. Utakuja uangalie katikati ya savings na katikati ya expenses ni wapi natumia pesa mingi. Sasa hiyo inaitwa kutrack your money. You have to track your money ndiposa uache kusema ati pesa ya Gulf haisaidii. Hivyo itakusaidia uone ni expenses natumia mingi ama ni nini mbaya. Ama Coach Patrick unaweza sema nini?
Ni ukweli most of the pale ambao watu wengi wana go wrong ni we don't manage ourselves. Be your own manager. Usianze kupanga kupiga hesabu ya wewe already unajua unapatanga pesa ngapi kwa mwezi. Una get? Usishike hii pesa kwa mkono kwanza ndio uanze kupiga budget, my dear, haingiangi. Haitawahi ingia, utabaki empty. Piganga budget before upate hii pesa. Unajua mimi napatanga 50,000, nikipata 50,000 nachukua 20 natuma home, hii ni ya rent, ni ya chakula na nini na nini. Nachukua so mbili, hiyo ni yangu in case nikiwa off ya kutembea. Nachukua 25,000 naweka kwa account, nitafanya 1 2 3 things. Yeah, unaandika chini hiyo list yote. Ukipata hiyo pesa, you go straight to your point. Kuwa ni hii na hii na hii, utajipata hauna impulse buying.
Watu ambao wanakuanga na hizi ma impulse buying wananunua vitu ambao haziwasaidii. That's why unaona niliwaambia there's a difference in this life between wants na needs. Two difference between wants and needs. Needs ni vitu ambao unahitaji. Una get in life. Unahitaji kama we ni msichana unahitaji sanitary pads. Unahitaji nguo za ndani. Wanaume tunahitaji maboksa. Tunahitaji saa ingine nguo hata kama ni moja mbili mzuri za kwenda pahali, si ati sasa kila siku ni ku ah ah. But majority of us tunaendanga kwa vitu ambavyo we want. Vitu ambavyo we want ni vitu mostly za show off, vitu hazikusaidii, vitu ambavyo hutumii kila siku. Unataka kwenda kununua bling, eh? Uonyeshe watu mabeste zako home venye uko pale ambao kuna mabling, unaishi life expensive, unaenda unanunua bling ya 2000 real. Hiyo ni 60,000 Kenya shillings. Ya show off ndio upige nao maselfie ukisumbua nao watu Instagram venye huyu chalia anakuanga amedunga ameweza. In real sense mfuko yako imekauka, ndio baba wakiwachoteanga madem mnaanza kukasirika. Juu sasa wewe una kamflashi, hauna kitu. Kuna kinuthia tu pale na sura yake mbaya, amekaa tu hivi kani atakuchafulia meza na kuchukulia demu yako. So you look rich when unakaa, but you are far away from being rich. So hizi mavitu ambao you don't need them, achana nazo. Una get? Differentiate hiyo wants na needs. Andika chini list yako yote, side ya right ni needs, side ya left ni wants. Anza kuzi underline zote in bold. Unaangalia huku hii needs, do I need it? Yes. Hii wants, ati nataka perfume sijui gani na gani, ati ya tuseme 300 real. Really, do I need it? Kuna perfume ya 50, unaikata unaweka ya 50. Unaangalia pia, usikue mtu watu umejiachilia pia sana ati kwa sababu unataka kusave pia sana. Hapana. Saa ingine unashtuanga madamu wako ama bosi wako, pia wewe unadunganga, unatokelezea, wasikuonange tu hivi hivi ati juu uko juu ya magwanda hapo kila siku anakudharau. Saa ingine unawapigianga, ukikuacha siku moja uende nje, anakuita na kuiza, come come, this is you, yeah. Si ati sasa ukinunua kanguo kamoja kazuri mjengo itasimama, ati utamwaga kokoto. Uh-uh. Hata kuna watu wengine, kuna mtu hata akienda out na mabeshte zake, hawezi hata kula KFC, hata akiona tu akikula akionja hata KFC ati mjengo imesimama. Saa ingine hii mwili rudishia pole, but unarudishia pole na budget. Uliandika pesa ya kurudishia mwili pole. Usifike pale unachukua saving yako unaanza kurudishia nao mwili pole, utakuwa mtu blood fucking, mimi naitanga hivyo. Akili watu wangu mkiwa huku nje. Twende endelee Ivan.
Hey, guys, ni vizuri ku differentiate between needs and wants. Hapo ndipo watu wengi hukosea. Unataka kununua gari na una pesa, uonyeshe marafiki zako unaendesha. Utakuja kulemewa na kununua mafuta ya hiyo gari, utaambia watu nini?
Then another thing ni kushindana. Guys, wacheni, involve yourself in healthy competitions. Healthy competition, nasema nataka kushindana na Ivano. Ivano nimemwona amejenga kanyumba pahali inakaa hivi na hivi. Mi pia sasa nijikaze nijenge kanyumba kisha ni show off kuwa pia mimi naweza. This is healthy competition. Hii healthy competition ya kupaka maskara na kuweka maizi mavitu zinakaanga hivi hizi, hizo si competition. Hata unataka kununua iPhone juu nani amenunua iPhone. Wewe hujui mfuko yake yafika wapi. Wewe hata hujui labda ni mbaba za mimbaia. Wewe unataka kuchukua saving yako yote ukanunue nao iPhone juu unataka kushindana na mtu mwingine. Mshahara wako wa miezi ngapi? 4 ama 5, upeleke kwa iPhone ya 5,000. Utakulwa na ulcers. Sasa next time akinunua gari sasa utachukua saving yako ya miaka 5 ukanunue gari. Engage yourself in healthy competition. Kwa huyu amefanya hivi imemwendeleza, this is asset amenunua, hata mimi pia nataka kufanya hivi. Huyu amefanyia hivi, amejengea mama yake kakisima pale kwa boma, ameniambia huyo. Unajua si wote ni binadamu, tuko na kauivu kengine ndani yetu. Kwa you wish it was you umejengea mama yako kwa kisima, you wish it was you umevurutia mama yako stima, you know? So wivu kama hizo ndo tunataka, but si wivu ile sasa ya kuanza kuwa adui na mtu. No, wivu ya competition, that's why we call it healthy competition. Tusi compete kwa vitu za kijinga, vitu za dunia, vitu ambazo zitakuacha. If you can afford it, go for it. Mama, baba, haufiki bei, wachana nayo kama ufiki bei. Wacha kushikwa na ulcers kwa vitu ambazo huwezi control. Kama mshahara wako haifiki huko, haifiki huko, ji accept.
Venye huko na life itakuendea smoothly na utaona God atakubariki na utapanda hiyo level ambayo unataka. Lakini wengi wetu hatubarikiwangi juu ya tamaa. Tamaa inafanya watu wengi wanakemboi, tamaa ya pesa. Juu anaona wenzake wako huko nje, wako na freedom, wanadunga, wako na nini, yeye ako tu na uniform hapa ndani. Anaenda huko nje siku mbili tatu, tunaanza kusikia RIP RIP. Tamaa. Juu anaamua nje kuna pesa mingi. Tunajua hizi story zote, hati nje kuna domob kushinda ndani. Sasa yeye anaamua anaenda nje. Nje hujui security yako is not guaranteed security yako. Nje kule Mpakistani kushika kurepu utakimbilia wapi? Nje hauna insurance, hauna visa, hauna documents, gari kugonga utapelekwa wapi? Ugonjeke, unaona wangapi wanagonjekanga wanapelekwa OC, hata hakuna mtu ana OC OC, hakuna mtu ambaye anamshughulikia kwa sababu kila mtu anaogopa kwenda kumwangalia kwa sababu ni kemboi. Hujui kama wewe pia utajiweka kwa shida ukienda kumuona. Unaget? Kukemboi si wote, even though najua wana kemboi juu ya nani, juu ya kupenda, wengine na kuanga tu ni situation imewabidi, wana go through a lot, a lot, but 80% ya makemboi wanaendanga nje juu ya tamaa. Only 20% wanatoka kwa hizo nyumba juu ya shida, juu wanateswa. Hiyo naye ni kitu tunajua. But we don't want to condemn them kwa sababu hatujuangi nini ambayo imewavuruta, but wengi wao tunajua ni tamaa. Yes, endelea mama.
Coach Patricko, unajua venye nilikuwa nafikiria pale Kenya kuna hata tuplot twa 200, 300, hata nilisikia matu kuna za 150. Mi nilikuwa naonelea Wakenya kama unajua unakuja Gulf, uache maybe unaweza acha kama umechukua kaloan mahali ukanunua kaploti mahali ama ukajinunulia ng'ombe kama mbili ama ukafanya investment, at least ukifika Gulf within 5 months ama within half a year utakuwa umemalizana na hiyo project. Ama unaona aje, coach?
Yes, ni ukweli, but hapo pia kuna changamoto kwa sababu before ukuje Gulf, kumbuka hauna any asset. Watu wengi wa kupeana loans wanatakanga asset watashikilia. Unaget? Ndio wakutrust. Sawa, hawezi kupatia tu ati loan ati juu unaenda Gulf. Wanaangalia bank statement yako na nini na nini ndio wakupatie hiyo loan. So that's why mimi nawaambia kitu ambacho unafanya ukishafika huko, kwa sababu ukitoka home ulikuwa mfuko, ulikuwa chupri, haukuwa na kitu. But umefika huku umekaa 1 year, 2 years, umejisavia uko na 200K yako, 300K yako. Jitumiange always kwa account. Kama utrust mtu, tuma kwa account directly. Venye niliwaambia nitawaonyesha kufungua. Hata kwa video zangu mob hapo kuna place ambayo nimeonyesha watu kufungua account online, how to save. Unaona? Jisavie pesa yako ukienda huko, ji represent personally kuwa mimi nataka shamba. There's a time nilikuwa na share namba ya dem fulani huko, wako na mashamba mob, wase walibuy huko Kenya. Nilikuwa na watu wanaenda wakienda vacation wanaenda wanabuy mashamba. At least ukiwa huko unafanya kazi, kwa akili unajua kuna asset niko nao pahali nafaa ni develop. Wajua umeshatoka kwa step moja, umeingia kwa step ya pili. Hivyo ndio vitu sisi sasa hufanya. Mimi nanunuanga mashamba. Na develop ya kwanza, nikatamaliza nyumba yangu ya kwanza, nikaenda kwa ya pili, nikaenda kwa ya tatu, saizi niko kwa ya nne, soon nitawa surprise. Kwa ya nne inaendelea. So ukinunua kashake whether kama kwa sababu wacha kwa nini mbona nakwambia hivyo Ivano, kitu kama ng'ombe or something. Vitu kama ng'ombe kuambiwa imekufa ni sekunde 2 na utafanya nini? Hakuna, kumbe imeuzwa. Utaambia nitumie hiyo picha mzoga, unitumie, unipige, unitumie, imeuzwa. Ukiambiwa imepotea utafanya? Imeuzwa. Haya, vitu kama nani, vitu kama ng'ombe zinazaanga nini, hizo vitu zote unarushwangwa. Niulize mimi nishanunua hizi vitu nishaeka ushago. Ujuangi huwezi, ni kitu ambayo you cannot hold someone accountable kwa hii kitu. But wajua hii ni shake, uko na title deed, umebuy, umeenda umefence. Usiwahi nunua shake ambayo ina title deed, usinunue shake ambayo iko na certificates unless unanunua zenye ziko na certificate, you buy and you build immediately. So kama kuna mtu claim ambaye anataka kuja baadaye kuja kusema
What do you mean? Hebu rudia tena.
shake, usinunue shamba ambayo iko na certificates. Kuna difference ya certificate na title deed. Certificate utapata shamba kubwa, title deed ni moja ya original owner ya shamba. Then kuna mabroka wanauzia uzia watu mapatupatu wakikupatia certificate, si title deed. Hiyo shamba unaweza nunua kwanza, kwa sababu future loan inakujanga, Unapewangwa, unagawanyiwangwa title deed. But the problem na shamba kama hiyo ukinunua usiwache idle, kwa sababu ukiacha idle kuna mtu bado atakuja kuuziwa. So wewe kama unataka kujua muuzo wa shamba legit, nunua leo, anza kujenga. Kama kuna mtu ambaye ameuziwa pia ajitokeze tu na mapema, kwa sababu before ununue shamba uko na namba ya shamba hapo, enda kwa ministry, kwa register of lands, uko na lawyer. Siku hizi mimi waambianga watu fanyeni hivi, msikuwe wagumu sana, chukua tu hiyo 15K yako, 20K, patia lawyer akufanyia search ya hii shamba before utoe pesa yako. Watu wengi hiyo ugumu wanakuanga nayo ya kutafuta lawyer kufanya search ya shamba. Unaenda kumenunua shamba ambayo iko na kesi kotini, shamba ambayo imesha uziwa watu karibu 20, una get? So tumianga lawyer, wanajua kufanyanga digging ya hizi ma lands. Atakuja akwambia hii shamba achana nayo, iko na kesi. Hata kama utakuwa umepoteza 15,000, 20,000, umeokoa ile ingine kubwa. Una get? Wengi wetu ni ugumu hati hapana, mimi lawyer haizi kula pesa yangu, najua huyu mtu namjua ni rafiki yangu, ni family friend. Au ma family friend ndio wabaya siku hizi. Ndio wabaya, wanakuiba hivi ukiona uncle yako anakuiba ukiona hivi, na hakuna kitu ambacho utamfanya. Utamfanya nini? Hakuna. So before you buy something, always dig, do your diggings, jua kuwa hii kitu ni legit. That's why na insist, nunua shamba ambayo iko na title deed. Usinunue shamba ambayo iko na certificate. Certificates ziko na makesi, especially kama ziko around Nairobi. Hizo ni kesi tupu. At least za ushago huko unaweza, kuna chief, kuna elder, sijui village elder na nani, wote utawaendea, wata approve kuwa hiyo shamba haina kesi. But hizi za Nairobi, around outskirts za Nairobi hizi, sijui Makitengela, sijui Matuu, sijui wapi huko, hizi places zote, don't ever buy plot ambayo haina title deed. Tuendelee Ivan.
Wow. So we unaweza ambia Wakenya wenye wako Gulf aje, sana sana wenye wanasemanga ati pesa ya Saudia, unajua watu wanaharibiwa na kuangalia wenzao chenye wamefanya. Juu mtu kama mimi unapata sina expenses mingi. Utapata mtu kama coach analipa school fees, yani ako na ma expenses, maybe ako na watoto wanne watatu, school fees ndio hiyo. Mimi sina watoto, utapata nimejenga, nimefanya nini. Una
Yeah, hata hiyo, but hiyo whatever hiyo, hata mtu uko na bills isikuange kizuio hati kuwa sasa usisave juu hati uko na bills. Save hata kama ni 5,000. Hiyo 5,000 after 10 months hii ni 50,000 umejiwekea. Save kwa sababu ukirudi home in case contract imeisha ama something may happen, umerudi home, how will you manage to kulipa hizo bills ambazo ulikuwa unalipa ukiwa huko kama una investment? Utamanageaje? Si utakuwa umewarudisha tena down to zero, kwa sababu walikuwa kuna lifestyle walikuwa wameshazoea juu unatuma pesa kila month, then all of a sudden hiyo lifestyle imekatika juu umerudi na una investment, hauna pesa. Itakuwa umeenda huko for nothing. Wacha nikwambie, utakuwa umeenda huko for nothing. Una get? So as much as tuko na mabills huko nje tunafanya nini, that's why unaona wengine tunajitahidi, unafanya unajinyima. That's why nakwambia hii story ya nitumie nitumie, unakata unakata. At the end of the month ukija ukianza kuhesabu hizi pesa ambazo unatumia mabeshe matao mamia tano mangiri, ni pesa ukisave after miezi 5 ni pesa. Wacha kuentertain my friends na wajui nini ambao unapitia hapa. Wakati hao nakula avocado na sukuma huko, wewe unakula hapa labana na kumusu, unanyamba tu ovyo ovyo. So wacha kuentertain friends ambao wakusaidii in life. Kuna wengine saizi ni mabeshe zako sana, unakuchatisha daily juu wakati umeboeka kwa sababu wanaona uko pahali, but in the same situation ungekuwa home, ungekuwa hata kuongeleshi. So mi wambianga hao ma friends kama hao, mimi hata nikiendanga home Ivano, ukiangalia video zangu mostly niko na mabrother zangu. Wacha wakwambia unaringa, wacha mi nitakupita kama nimeweka kioo juu, kwa sababu mi najua saizi tu niseme hapa ati sijui kitu imenishika, ma friends nichangieni sijui nini. Very few. Kuna wenye niko nao ma real friends, but a lot of friends are fake friends. They only love you and entertain you because they're benefiting something from you. But the moment you stop entertaining their bullshit na uambie sikiza jamaa, mi sitakuwa nawatolea form kila siku, si hata nyinyi mnitolee. That's how they cease being your friends. So always know this gap. Na watu wa Gulf mwache ujinga kushinda mnatumia tumia watu pesa ovyo ovyo.
Especially makadama. Tunajua mko lonely, mtu asikuja hapo kukuchanganya akili na maromanza ujinga na maconvincing language kaza kina Nelson. Nelson sijui aitwa Nelson nani huyu kembo yako ako Germany sijui ako wapi. Guys, yeah?
Coach, coach, wacha tumalizie hapo.
Yes. Haya, but huyo tutamtengezea video next time. Tutamtengezea yake. Sawa. So guys, I hope mme understand kitu ambacho tumekuwa tunaongelelea. Kuwa tuna akili, usiwahi convinsiwa ati pesa za Gulf hazisaidii mtu, zinasaidia. Sisi zimetusaidia from nothing to something. A lot of us wenye wako huku nje Gulf, wenye wako Saudi, wenye wako Bahrain, wenye wako Qatar, wanaitwa malandlords na malandlady, wanatoka kwa university kwa sababu ya hii pesa ya Gulf. So usiwahi sema ati pesa ya Gulf ni useless, haisaidii. It's about choices, ni venye wewe umeamua. Ukiamua ni sherehe utapiga, piga sherehe mama. Ukiamua ni luku utapiga dadi, piga luku. Ukiamua ni investment unataka mama, invest. That's what I leave you with. Yeah.
So guys, what I can tell you to add on what Coach Patrico has said is to just save your money wisely. Don't look at your friends. Wacha kuambia watu wa kuadd kwa tu WhatsApp group twa harusi, twa mazishi, twa kuchangia nini. Ukiwa Kenya wakuwa wanakuadd. Kwa hivyo just stay your life and let them not know what you are going through. Just live your life and save wisely. So guys, bye bye for now.
Okay, sawa sawa. See you guys until later. Don't forget to subscribe to Ivano and don't forget to subscribe to Coach Patrico. Thank you so much, guys. Until next time. Jah bless.